Habari gani mwana Insta Story, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Team Zari bwana.
Ya Team Zari.
Team Zari pia baada ya kuona Elizabeth Michael yupo katika hali fulani ambayo ni hatarishi, hali fulani ambayo ni ya mwishoni mwishoni kwenda kujifungua.
Ya kujifungua.
Wamekuja bwana na kuweka kaneno kao. Si unajua tena Michael huyu Elizabeth aga na beef na Zari.
Na Zari.
Yes, unakumbuka katika kipindi kile ambapo ameenda Dubai alisema kwamba nenda kaingie kwenye mall yoyote ile au kwenye duka lolote lile, chukua chochote ambacho nakitaka, nitakuja nilipie.
Ya. Sawa sawa. Unachotaka. Sawa sawa. Zari huyo. The boss lady.
Zari the boss lady.
Unajua
Chukua, alikuwa ameenda kule kusherehekea, ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mama yake.
kuzaliwa, okay? Alafu unajua hawa Team Zari wanampenda kwa sababu huyu wanajua ni mume wake na Majizo, ambayo Majizo ni amezaa na Hamisa.
Kwa kumbe anapenda ili kumuumiza mtu fulani.
Kumuumiza Hamisa ya kwamba Hamisa ili ajisikie vibaya, lakini sio kama wana upendo ule wa dhati kutoka moyoni.
Okay. Mbaya sana hiyo.
Yani hawa wanasema yani tukimwona sisi akiwepo huyu tukimshabikia Lulu, huyu hapa atakuwa anajisikia vibaya Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ndio unachofurahia.
Okay. Bwana Team Zari wameweza kumposti hapa Elizabeth Michael akiwa anashikashika tumbo lake, anashindwa mpaka kuema kama anataka kulia, na kuandika kwamba Mwenyezi Mungu akusimamie ujifungue salama. Alafu michezo yenu ya kupiga watu picha na simu zenu za Tecno mkome. Anasema mke halali wa boss wa IFM.
Mke halali.
Unaona hapa dongo hilo.
Manake kwa Hamisa manake sio halali.
Okay.
Hatari sana. Wanaongea vitu kwa faida.
Kwamba mke halali wa boss wa EFM Majizo.
Boss wa EFM. Sawa sawa Majizo.
Da.
Okay?
Sisi bwana tunasema ongera kwako Majizo, lakini pia ongera kwako Elizabeth Michael Lulu kwa kuweza bwana
Ya Mungu tu. Elizabeth Michael. Okay?
kwa kuweza kutuletea bado kwa kuweza.
Bado asivi yani kwa kuweza kufanikisha kuwa mjamzito.
Okay. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Okay.